Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linaitwa spiritual battle, vita ya kiroho. Ukisoma kwenye Biblia Agano Jipya amesema vita vyetu si katika damu na nyama, ila katika ulimwengu wa roho. Hatuishi katika ulimwengu wa roho, tunaishi katika ulimwengu wa damu na nyama. Na tunapigana sio katika ulimwengu wa roho, tunapigana, tunaona kabisa tunapigana kibinadamu. Lakini mwandishi anatuambia hivyo unavyoviona, unavyovipitia ni matokeo ya kitu ambacho kimefanyika rohoni. Hicho unachokiona kama ni kwenye elimu, ni kwenye uchumi, ni kwenye eneo lolote, hiyo vita unayoiona unapigana nayo, kabla haijatokea kwenye damu na nyama, hiyo vita ilikuwepo rohoni. Kwa hiyo anayeweza kushinda hiyo vita ni yule aliyeweza kuipigana hiyo vita akiwa rohoni kabla haijaja mwilini. Ninakumbuka nina rafiki yangu ni pastor. Mungu alimtumia vizuri sana, akaanza kuchanua vizuri sana. Na alipoanza kuchanua vizuri sana, mashambulizi akaanza kuongezeka kwake. Na mashambulizi yalipoanza kuongezeka kwake, yeye alikuwa hajui, kumbe kuna mipango inatengenezwa kumchafua mikubwa sana. Kwa hiyo vita vinaendelea rohoni, yeye hana taarifa. Mungu akamfunulia rafiki yake maono, akaona namna ambavyo wanapanga na namna ambavyo wanafanya. Kwa hiyo Mungu akamtuma yule mtumishi mwenzake, na Mungu akamuonya akamwambia usiende kumwambia, ila akamwambie mke wake kile ambacho kinaenda kutokea kwenye maisha yao. Kwa hiyo akaenda akamwambia mke wake, akamwambia jiandae, mume wako anaenda kuchafuliwa na hii ni lazima itokee. Ninakutaarifu kwa sababu Mungu ameniambia vitu ambavyo rohoni vinaendelea. Kwa hiyo yule mama akalipokea, akawa na taarifa, na lilikuwa linaenda kupiga nyumba yao. Kwa kashfa walizomtengenezea, ilikuwa linapasua ile familia katikati. Kwa hiyo mama baada ya kuambiwa, mama akaingia rohoni sasa kumwombea mume wake, ili likitokea mume asitetereke. Na lilipotokea, yule mtumishi alijua ndoa yangu imesambaratika. Alafu akashangaa mtu wa kwanza kumpa sapoti akawa ni mke wake. Akamwambia mume wangu, Bwana yuko pamoja nasi, Bwana atatupigania, Bwana atatutoa katika hili. Mpaka leo hii level ambayo yule mtumishi amepelekwa ni level ya juu sana. Lakini ni kwa sababu gani? Wakati vinatokea rohoni, kuna mtu aliweza kuchungulia hiyo vita rohoni, akaja kuwaambia kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunapigwa mwilini na tunadhani ni imetokea by coincidence, lakini kiukweli kinachotokea mwilini kilikuwa kimeshatokea rohoni. Ingekuwa tuna uwezo wa kuangalia rohoni uharibifu mwingi ambao unatokea mwilini, tungeweza kuuzuia kabla haujatokea mwilini. Mnakumbuka historia ya Yusufu na Herode? Yusufu babake Yesu. Mungu akamtokea katika ndoto Yusufu akamwambia, mchukue mwanao muende wapi? Misri, kwa sababu Herode anakusudia kumuua. Herode anapanga mipango ambayo anataka kuifanya, hajamshirikisha mtu. Lakini katika hiyo mipango Mungu ameshachungulia kwa adui, anakuja kumpa taarifa mtoto wake ili Yesu asiuawe. Maana kama Yusufu asingepewa ile taarifa, Yesu angekufa akiwa mtoto. Maana Mungu ilimbidi amlete Yesu mwingine ili aweze kuwa mtu mzima, Damu yake imwagike msalabani, ama tungekuwa tuna historia ya Yesu mwingine wa miezi mitatu. Lakini Mungu akawahi kuliondoa kwanza. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia namna ambavyo Mungu anatupigania katika vita vya kiroho na namna ambavyo tunatakiwa tuweze kuona na namna ambavyo tunatakiwa namna ya kupigana katika hivyo vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini sana leo. Mimi mwenyewe ninafundisha lakini najisikiliza kwa sababu ni somo zuri sana, na Mungu akitupa wakati mwingine tutaendelea nalo. Fungua na mimi kitabu cha Hesabu 22. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Neno la Mungu linasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordan, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wametendewa Waamori. Moabu akaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vilivyowazunguka, kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni historia ya wana wa Israeli walipokuwa wametoka Misri na wanaelekea Kanani. Na Mungu alipowatoa wakiwa wanaongozwa na Musa, wakaenda, baadaye wakaanza kuteka miji mbalimbali. Mungu anawapa maelekezo, uweni, fanyeni hivi, chukueni mali, vingine anaambia msiguse. Na wakafika, Biblia inasema wamevuka Yordan, wakafika katika nchi tambalale inayoitwa Moabu. Pigia mstari Moabu. Na ilikuwa ng'ambo ya pili ya Yordan. Kwa hiyo wako Moabu wanaiona Yeriko. Kwa hiyo wanatakiwa wapite Moabu ili waweze kuingia Yeriko. Na walipofika, kabla hawajaingia Moabu, wameweka kambi. Biblia inasema katika nchi tambalale. Wanaiona Moabu na wanatakiwa wapite Moabu ili waende Yeriko waweze kuingia nchi ya ahadi ambayo Bwana amewaahidia kuingia. Na walipofika hapo, kuna kitu kikatokea. Hawajaingia bado Moabu, wala hawaijui Moabu ikoje, Moabu kuna nini. Mfalme wa Moabu anaitwa Balaki mwana wa Sipori. Ghafla akaona, na Biblia inasema akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Maana yake huyu mfalme akawa ana taarifa za wana wa Israeli kuliko wana wa Israeli kuwa na taarifa juu yake. Balaki mfalme wa Moabu, Biblia inasema akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Akaona nguvu ya Israeli ambayo wanayo, na akaona kabisa hawa jamaa nikiwaruhusu waingie katika nchi yangu nimeisha. Maana yake Balaki anawajua Israeli vizuri ndani na nje, na wanawajua nguvu ambayo Israeli anatembea nayo, na kinachomuogopesha Balaki mwana wa Sipori, Biblia imesema kwa kuwa walikuwa wengi, akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Kwa sababu ya wingi wa Israeli, Balaki akawaogopa. Kwa sababu ya matendo ya Israeli, Balaki akawaogopa Israeli. Adui yako kinachomsababisha akuogope ni kwa sababu ya matokeo ya vitu ambavyo unavyo. Ujue ukimsimamisha mtu mwenye nguvu ya Mungu lakini hana hela na ukamsimamisha na tajiri, nani atapewa heshima? Kwa nini usipewe wewe ambaye una nguvu za Mungu? Biblia inasema Moabu Balaki akawaogopa hao watu sana kwa kuwa walikuwa wengi. Kilichomsababishia awaogope sio kwa sababu wana Mungu wa Israeli peke yake. Kilichosababisha awaogope wana wa Israeli ni kwa sababu ya wingi wa vitu walivyokuwa navyo, wingi wa watu waliokuwa nao, wingi wa jeshi aliokuwa nao, wingi wa mali walizokuwa nazo wanazotembea nazo, kilimsababisha ajione hawa jamaa wakiingia nchini kwangu nimekwisha. Adui yako, ukitaka kuwa na maadui wengi, anza kupata fedha. Sio uwe na makanisa mengi, anza kuwa na fedha. Anza kufanya vitu vya tofauti. Anza kusaidia watu. Anza kutoa misaada. Automatically maadui watanyanyuka juu yako. Wanaosemwa wote tukisoma kwenye social media, kwenye nini, wanaotafuta wote sio watu maskini. Ni watu wenye fedha, watu wenye cheo. Ni kwa sababu gani? Popote kunapokuwa kuna wingi, adui anajitokeza. Kwa Israeli, kwa sababu ya wingi wao, kwa sababu ya matendo walioyafanya, wanaingia sehemu hata hawajasema wanataka kwenda kuwaua, lakini tayari wenye nchi wanaanza kuwaogopa. Ukitaka kuchukiwa mtaani kwenu, anza kuishi maisha tofauti na majirani zako. Wangapi wame experience hiyo situation? Anza kujenga nyumba, waone nyumba ya kwanza umejenga, ya pili umenunua gari la kwanza, umenunua gari la pili, watoto wako umewatoa shule za kawaida, umewapeleka shule nzuri. Asubuhi kuna basi linapita linapiga oni. Kuna rafiki yangu mmoja alipelekwa kwenye baraza la kata, kisa gari kila siku la asubuhi linapiga oni saa 12 kwenye ule mtaa. Kwa hiyo wakaenda kumsemea kwamba gari linawaamsha majirani. Kwa hiyo ni kelele kwenye ule mtaa. Mungu atusaidie kuishi na majirani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanakuogopa kwa sababu ya vitu ambavyo Mungu amekubariki navyo. Wanajua kule Mungu anapokupeleka. Moabu anawaogopa watoto wa Mungu kwa sababu anajua hawa watu kuna sehemu wanakwenda. Hapa kwangu wanapita, sio kwamba wamefika, lakini kuna sehemu wanakwenda. Na kwa sababu anajua sehemu wanayokwenda, hataki hilo jambo litokee katika ukanda wake. Watu wengi ambao wanapigana na sisi rohoni wanajua sisi kule tunapokwenda. Vita vingi tunavyopitia ama watu wengi wanaotuchukia, either ni kazini. Ukiona mtu anaanza kukuchukia from nowhere, anajua sehemu unayokwenda. Kwa mfano, wewe ni mfanyakazi wa kawaida, lakini una bosi wako juu. From nowhere bosi wako anaanza kukuharass. Anafanya vitu vya ajabu hadi unajiuliza kuna nini ambacho nimemkosea? Mbona ninafanya vyote kwa ukamilifu? Katika ulimwengu wa roho, bosi amesense kwamba kuna sehemu unakwenda.
Na njia pekee ya kusababisha usiende ni kukuharas ili ukate tamaa usiweze kusogea. Lakini wale wanaojua vita katika ulimwengu wa roho, ukianza kuona mashambulizi yanaongezeka na unafanya kila kitu katika in a perfect way, usiache kufanya, fanya kwa bidii. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna sehemu Mungu anaongea na wewe unakwenda. Kwa sababu ukiangalia kuna watu hawaperform kama wewe lakini hawapewi mashutumu kama wewe. Kuna watu wanachelewa kuja ofisini kuliko wewe lakini hawasemi. Kuna watu wanawahi kuondoka kuliko wewe lakini hawasemi. Kuna watu hawaperform kama wewe lakini wao ndo wanapewa promotion. Why you? Kuna kitu unafanya cha tofauti ambacho wanajua unapoenda. Na ni kwa sababu hiyo wanaweza wakakushusha hata cheo mpaka chini ili ukate tamaa. Ila nataka nikwambie, ukifanyiwa hivyo usikasirike. Jua ni Moabu anataka kukuzuia. Lakini Mungu ana Kanaani yako ambayo anaitaka wewe uweze kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushuhuda nadhani nishautoaga wa kwangu. Kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi. I know kabisa I was the best performer. Na hakuna mtu anayeweza kunifikia kwa chochote. Yaani kila kitu najua kabisa hakuna mtu anaweza kunifikia. Kuna siku ikatoka ndo nikashushwa. Unajua mpaka yule mtu wa chini kabisa, eh? Yule ambaye unapitwa unapigwa teke, wewe ni nani bwana hapa kwenye hii ofisi? Alafu nikasema nataka niache kazi. Alafu mwenzangu akaniambia usiache kazi. Ukiacha kazi utawapa sifa. Katika hiko kidogo koma, fanya kwa uaminifu wote. Alafu uone kile kitu Mungu atafanya. Haikupita muda hata mwaka mmoja na kitu, Mungu alinishangaza. Kwa sababu Moabu aliyekaa mbele yangu automatically aliondolewa, alafu njia ikapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe wanajua uwezo ambao uko ndani yako. Hata kuna wafanyabiashara uko nao wanaisema vibaya product yako, sio kwa sababu ni mbaya, ni kwa sababu wanajua ikiweza kupita kwenye market ya kwao imekufa. Wanakudiscourage ili usiweze kuzalisha zaidi, ukate tamaa. Na wewe ikitokea ya namna hiyo ndio unazidi kuzalisha. Hata kama kuna wateja wawili, wewe zalisha kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Dada yangu, zalisha baga kwa wingi kwa sababu baga yako ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele kidogo. Mstari wa 5, nataka tusogee. Nisomee mstari wa 5 mpaka wa 7. Au nisome. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii mistari, Balaki mfalme wa Moabu alipoona wana wa Israeli na wingi wao, nilikuwa najaribu kusoma mistari ya nyuma, hakuna sehemu wana wa Israeli walipita wakashindwa vita. Pote walikuwa wanawapiga watu, ni watumwa mkumbuke, lakini Mungu aliwafundisha vita, wakaanza kuwapiga watu, wanachukua, wanasonga mbele. Imefika Moabu, kuna kitu kinatokea. Wamefika Moabu, wanataka kuingia, wameweka kambi, wanajitafakari. Moabu alipowaangalia na wingi wao, Kuna kitu Moabu kikaanza kufanya kazi ndani yake. Mstari wa 5 anasema, Moabu akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori. Huyu Balaamu ni mganga, ni mchawi. Mungu wake anaitwa Baali Peori, ndio Mungu wake. Kwa hiyo Moabu, mfalme wake Baraki, alipoliona kundi akaliogopa, akajua principle ya kiroho, akajua mbali na wingi ambao wanao, mbali na vitu walivyonavyo, mbali na jeshi walilonalo, nikisema niende kupigana nalo kwa damu na nyama, hawa watu wananipiga, kwa sababu siwawezi kwa wingi waliokuwa nao. Ila kuna siri ambayo ninaijua, ambayo hiyo siri nikiapply, haijalishi wana ukubwa kiasi gani, haijalishi wana vifaa kiasi gani, haijalishi wana jeshi kiasi gani, lakini nikiweza kufanikiwa kuwatandika katika ulimwengu wa roho, haijalishi kwenye ulimwengu wa mwili wako kiasi gani, nitawapiga. Jamani, huyu ni mchawi, huyu Moabu hamjui Mungu, ila anajua principles za ulimwengu wa roho. Alipowachungulia akapata CV yao, akajua huyu bwana ana maduka 12. Mimi nikisema nikaanzishe biashara anayoifanya sitatoboa. Kuna namna ninaweza nikamshusha alafu mimi nikapanda. Biblia yangu inaniambia Balaki akamfuata mtu anaitwa Balaamu. Alipomfuata Balaamu akapelekea wajumbe, akasema basi njoo wewe na kusii, na kihitaji kitu kimoja tu kutoka kwako, unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Weka hapo full stop. Maana yake watu wanaopigana na sisi katika ulimwengu wa roho wanajua nguvu ambazo tunazo. Wanajua nikisema nishindane naye kwenye biashara siwezi kutoboa. Huyu mtu ana akili nyingi sana kwenye biashara. Wanajua nikisema nishindane naye kwenye elimu siwezi kumwacha huyu mtu. Watu ambao wanatumia nguvu za ulimwengu wa roho mara nyingi wanapambana na mtu ambaye kiuhalisia hawawezi kushindana naye kwenye damu na nyama. Balaki anamtumia ujumbe Balaam, anamwambia njoo unilaanie, labda nitaweza, labda nitaweza. Manake nikishapata nguvu katika ulimwengu wa roho ndipo nitakapoweza kwenda kupigana nao katika ulimwengu wa mwili, nipate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Balaki mfalme anaibadilisha vita ambayo iko mbele yake. Hapigani tena, hataki kupigana kimwili, anataka kuipigana kwanza kiroho. Wakati Balaki anamtafuta Balaam, upande wa kina Musa hauoni wakifanya chochote. Ndio kwanza wanapanga hema, wanakula, wanalala, wanaendelea na shughuli zao. Katika upande wa pili wa adui halali, anatafuta nguvu za kiroho. Wapendwa wengi, Mungu anapokuwa ametufanikisha, tunaachaga kumsahau, tunaacha kumtafuta, tunaanza kutegemea vitu ambavyo Mungu ametupa kuliko kuomba nguvu yake na ulinzi wake.
Tunaona biashara inaendelea, tunaanza kuwa bize kanisani hatusogei, tunaanza kuwa bize, tunasema watoto sasa hivi ni baraka alizokupa Mungu. Unaanza kudiverge kutoka kwenye source bila kujua. Kuna mtu akiwaangalia watoto wako anapata wivu. Kuna mtu akiangalia ndoa yako anapata wivu. Anasema ni kwa nini wanatokaga wameshikana mikono? Hawa watu inaonekana wanapendana sana. Anajenga chuki na anajua hawezi kukufuata kutenganisha hiyo ndoa, ila kuna namna anaweza kwenda kufanya kaitenganisha hiyo ndoa. Akiangalia watoto wake wote wameharibika, ila watoto wake wanachanua. Anasema siwezi kwenda kuwapa madawa, siwezi kwenda kuwafanyia chochote, ila kuna kitu naweza nikafanya hawa watoto wakaishia kuwa wabaya, wakaishia kuwa na tabia mbaya. Ndicho ambacho nitaenda kufanya. Kuna dada alikuwa na maduka, yakaanza kuongezeka, duka la kwanza, la pili, la tatu. Alafu akaja mwenzake akafungua pembeni yake, akawa anauza kama yeye, ila kila akipita anatema mate, pff, anaenda kwenye maduka yake. Yeye akawa anachukua kitu cha kawaida tu. Baada ya muda duka la kwanza likafa, la pili likafa. Kadri anavyokufa duka lake yeye, ndiye mwenzake anafungua duka la pili na la tatu. Mwishowe akafunga kabisa ule mtaa, yeye akaongoza maduka yote. Hakumwambia kitu chochote, akawa tu akipita anatema mate, anaenda. Nini kilikuwa kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho? Kuna kitu kilikuwa kinafanyika bila yeye kujua. Manake ni ingetokea wana wa Israeli wakalaaniwa, asubuhi Musa angeamka yule yule akiwa na nguvu. Wanajeshi wangeamka wakiwa wanajua wana nguvu, wangechukua vifaa vyao wakaingia Moabu, alafu wangeanza kupambana na Moabu. Alafu ambacho kingetokea, wangeona Moabu ni wachache lakini wanawapiga. Wangesema ni kwa nini tunapigwa na Moabu ambao ni wachache, wakati huko nyuma mbona tulikuwa tunawapiga watu wengi na tulikuwa sisi ndo tunaonekana ni wachache. Kumbe wanashindwa kujua wakati wamepumzika, wakati wanaimba na kusifu bila kuangalia kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, kuna mtu aliingia katika ulimwengu wa roho akawalaani. Akatamka maneno akasema hawawezi kuendelea tena. Akatamka maneno akasema hawanipigi. Akatamka maneno akasema wakirusha makombora yao yatawarudia wenyewe. Ni kwa sababu gani? Mwenzake alikuwa anajua ulimwengu wa roho unavyopigana, akaenda kutafuta nguvu rohoni, akaja mwilini. Angalia, Balaki ni mfalme, lakini ni mfalme wa kidunia. Anamfuata mganga ambaye yuko mbali na yeye, anaitwa Balaam. Balaki ni mfalme. Anamtafuta mtu ambaye ana nafasi katika ulimwengu wa roho. Mtu mmoja anaitwa Balaamu ana uwezo wa kuliamrisha jeshi zima la Israeli kakaa chini. Mtu mmoja. Baraki atafuti watu 100, anaenda kumtafuta mtu mmoja tu anaitwa Balaamu, ambaye katika ulimwengu wa roho anajua nafasi aliyopo ili aje kupigana vita vya nchi nzima. Kwenye ulimwengu wa roho hahitaji watu 100, inahitaji mtu mmoja anayeweza kuibadilisha destiny kwenye familia yako. Wewe ukisimama rohoni, Tanzania inasimama kwa ajili yako. Wewe ukisimama rohoni, familia yako itasimama kwa ajili yako. Ulimwengu wa roho haiangalii watu, kundi la watu wengi, inaangalia mtu mmoja mwenye nafasi kwenye ulimwengu wa roho aliyeaminika. Baraki mfalme hawatafuti watu 100. Angalia, anatuma wazee wa Midian. Alafu Biblia inasema wakabeba na sadaka, wakabeba na vitu vya kumpa. Hawaendi mikono mitupu. Watoto wa giza wanajua masharti ya madhabahu. Wakienda kutafuta suluhu hawaendi mikono mitupu. Wanaenda na kitu ambacho kitachochea madhabahu kutoa majibu. Hiyo ndo principle ya ulimwengu wa roho. Lazima kuwe kuna madhabahu, lazima kuwe kuna mtu, lazima kuwe kuna sadaka ili unalolitaka liweze kutokea. Either ni upande wa giza ama upande wa Mungu. The same principle. Wewe umemaliza biashara, umelala usiku, unakoroma vizuri saa 12 mpaka saa 4 asubuhi.
Wakati umelala kuna Balaki anamtafuta Balaamu kukuharibia biashara yako ya kesho. Vitu vingi kwenye maisha yetu vinaharibiwa sio wakati tunafanya, wakati tumejisahau. Wakati tunaposema kila kitu kimekuwa sawa, ndipo shetani anapochukua nafasi. Sisi tulikuwa tumepumzika. Biblia haisemi upande wa kina Musa walikuwa wanafanya nini, ila walikuwa wamepumzika. Wa nchi tambalale, wametoka vitani, wamepumzika. Wakati wamepumzika, Balaki hajapumzika. Balaki anahaa kutafuta namna kuwalani. Watakapoamka asubuhi wawe tayari wameshalaaniwa. Nazi nyingi hazivunjwi mchana, zinavunjwa usiku. Vitu vibaya havifanyiki mchana ukiwa huko unahangaika, una nguvu zako, zinafanyika usiku. Wakati umepumzika ndipo adui anaingia. Wanaingia rohoni kwa sababu wanajua wakikupiga rohoni wamekumaliza mwilini. Haijalishi una mtaji wa kiasi gani, mtaji wote utakuondoka. Kuna kaka tulikuwa tuna session naye last week. Alikuja hapa tukamwambia aje da. Akishika chochote, akinunua nguruwe afuge, ana mkono wa kuzalisha kuliko maelezo. Lakini ghafla unaingia ugonjwa ambao unaua nguruwe wake tu, haui nguruwe wa mtu mwingine yoyote. Na huo ugonjwa hata ukienda hospitali wakiuangalia hakuna aina huyo ya ugonjwa. Akisema afuge mbuzi ndo kabisa, chochote anachokigusa yeye kinaharibika. Laana ambayo wana wa Israeli wangeipata isingeweza kuwapiga taifa lingine, lilikuwa specifically kwa watoto wa Israeli peke yao. Balaki anamwambia Balaamu, nilaanie watu hawa. Manake achilia neno, lakini hilo neno utakaloliachilia la uharibifu lisiende kwenye nyumba nyingine yoyote, iende kwenye nyumba ya kina Margaret peke yao. Unashangaa biashara ile ile anayoifanya mwenzako na wewe ndio unaimpa ushauri, yeye anachanua, wewe hauchanui. Kazi ile ile ambayo unafundisha wenzako, wao wanasogea, wewe usogei. Matirio yale yale unayowapa wenzako akasoma eneo lile lile, wewe unafeli, wao wanafaulu. Ni kwa sababu wakati neno la Balaamu linaachiliwa, hakuachiliwa kwa watu wengine wote. Halikuachiliwa kwa Wamisri, halikuachiliwa kwa Wamidiani, halikuachiliwa kwa Waamori. Waliambiwa hawa watu wanaoitwa wa nyumba ya Yakobo, ndiyo hii laana iende. Unadhani nini kingetokea baada ya Balaamu kuachia ile laana? Angejitahidi Musa kuongoza watu wake, lakini hakuna kinachotokea. Anawajaribu kuambia pigeni hapa, anashangaa hawapigi. Anajaribu kuambia kimbieni, anashangaa hawakimbii. Ni rahisi Musa kuanza kuwalaumu watu wake kwa sababu ni wazembe, lakini bila kujua kwamba katika ulimwengu wa roho kuna laana imeachiliwa ya uharibifu ambayo inawasababisha wasiweze kukimbia. Ndio maana kuna muda mwingine usiwalaumu sana wanaokosea, ila waombee. Usilaumu sana watoto wako kwa nini wana tabia hizi, bila kujua kuna laana iliachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, haionekani ila inafanya kazi. Na inafanya kazi kwenye ukoo wako tu, kwa sababu ilitamkwa kwa Israeli, sio kwa mtu mwingine. Unaweza ukalaumu, mbona wanafanya vibaya shuleni? Mbona ninawafundisha, ninawapa walimu wa tuition, ninawapeleka shule nzuri. Mungu akusaidie kufunguka macho na kuona kilichokuwa kimefanyika rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Katikati yetu kuna watu tayari wameachiliwa. Katikati yetu kuna watu haijaachiliwa. Katikati yetu kuna watu ambao inatakiwa kuachiliwa. Lakini jioni ya leo tupo kupigana katika hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka namaliza utajua namna gani tunatoka. Kwa sababu swali ambalo liko ndani yako sasa, mimi natokaje? Mimi nimeshalaaniwa au bado? Ukitaka kujua kwamba imeachiliwa au bado, Angalia, hebu review maisha yako. Kitu gani ambacho kila ukijaribu hakipo, lakini unaowasaidia kinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee mbele kidogo. Mstari wa 7 akasema, wazee wa Moabu na wazee wa Midian wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Baraki. Wazee wa nchi wanamfuata mtu mmoja amekaa. Inawezekana muda wote alikuwa anadharauliwa, lakini kwa sababu ya nguvu yake ya kiroho na kwa sababu ya uhitaji uliopo mbele yake, wazee wa nchi wanamtafuta, wazee wa familia wanamtafuta. Usicheze na spiritual man. Usicheze na mtu ambaye anajua nguvu za kiroho. Wanaweza wakawa maisha yao yote wamekuacha wakukumbuki, lakini ndani yao wanajua tunapohitaji msaada wa kiroho kuna mtu tunatakiwa tumtafute. Nilikuwaga nawaambia wenzangu, kama hutaki kuishi maisha ya kimungu na ukatafuta nguvu za kimungu, tafuta nguvu za kichawi kwenye haya maisha. Na hili naliongea tena, usiwe katikati. Kama unataka kusurvive na kuendelea, mawili chagua. Umshike Mungu kweli kweli na uwe una nguvu za kimungu, utatoboa. Ama tafuta waganga na wachawi. Otherwise utapigwa. Ulimwengu wa giza, watu wanaotenda kwenye ulimwengu wa giza wako serious kuliko sisi walokole. Hawachezi, wanajua principle zote. Asubuhi wanaamka na wewe kazini, usiku umelala, wao hawalali, wako makaburini. Alafu unataka kwenye kazi mshindane pamoja, wanakuacha. Kuna mtu anasema akiingia tu ofisini akikalia kile kiti ni usingizi mwanzo mwisho. Anashtuka anapoambiwa kuna lunch, ndo anashtuka, usingizi unaisha. Akirudi tena ofisini analala mwanzo mwisho. Unajiuliza usingizi unatoka wapi? Rohoni. Balaamu amefanya yake. Kwa hiyo vita vinaendelea vya ulimwengu wa roho. Watoto wa Mungu wamepumzika, wamekula nne kina Musa. Lakini Moabu wanamtafuta Balaki, wakampata Balaki. Alafu wakampa ujumbe, nini tunatakiwa kufanya? Nini tunataka kukumfanyia huyu mtu? Watu wanaweza wakahama wasimtafute mganga wa kwenu, wakamtafuta mganga mwenye nguvu hapa Tanzania, wakaambiwa labda yuko, natolea mfano, Sumbawanga. Wako tayari kwenda kumlipa gharama yoyote, na wameambiwa huyu mganga ana nguvu ili wakumalize wewe tu. Ulimwengu wa giza uko tayari kusacrifice kila walichonacho ili waweze kukumaliza wewe. Ulimwengu wa giza wako tayari waajiri wagangamia wawepo kwenye biashara yao. Lakini ulimwengu wa nuru, mtu yuko tayari kila akimwona mchungaji anakuja dukani anasema amekuja kuomba hela huyo. Anamfukuza. Mtumishi wa Mungu, ukimwona mtu wa Mungu anakuja kwako, mpende, mwambie Baba, tamka neno la ulinzi juu yangu. Kwa sababu usipofanya hivyo, ulimwengu wa giza wao wanatenda mara mia kuliko wewe. Balaki akatuma wazee wenye heshima wamwambie neno la kulaani, sio neno lingine, neno la kumlaani Janet, neno la kumlaani Godfrey, neno la uharibifu kwa kishimbo. Tunachotaka maisha yake yaharibike, tunachotaka hatua zake ziharibike, tunachotaka biashara yake iharibike. Atakapoamka anachokifanya afanye, lakini matokeo yasionekane. Mstari wa 8, akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia.
Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulionao pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi, basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Balaki alivyomtuma ujumbe, Balaamu akaingia kwenye kazi yake ile ile usiku, hakukataa neno la mfalme. Balaamu akamwambia subirini, usiku ukaingia. Usiku ulipoingia, akaingia kwenye ibada zake. Alipoingia kwenye ibada zake, akafanya taratibu zile zile za kufanya uchawi, za kufanya kuloga. Alafu Biblia inanishangaza, mstari wa 8, akawaambia kaeni hapo siku, nami nitawaletea jawabu kwa Bwana kama Bwana atakavyoniambia. Swali la kujiuliza, Bwana Mungu wetu alikuwa anamsikiliza mchawi? Mungu anashirikiana na wachawi? Eti.
Sijui.
Balaamu ni mchawi wa Moabu, si ndio? Kwa hiyo kama Balaamu ni mchawi, hakuanza kuloga muda ule. Balaamu ilikuwa ni kazi yake inafahamika, analoga na kulaani au anabariki. Na ukisoma mistari ya mbele, Musa anamtaja kwa sababu Musa alimuua. Anamtaja, anasema Mungu wake anaitwa Baali Peori. Kwa hiyo hata wachawi walikuwa wana uwezo wa kukupa unachokitaka. Wachawi walikuwa na uwezo wa kukupa mali unazozitaka. Kwa sababu umeandika, alikuwa akibariki mtu anabarikiwa, alikuwa akilaani mtu analaaniwa. Kwa hiyo usimpime mtu kwamba ni wa kiroho au sio wa kiroho kwa matokeo ya nje, kwa sababu hata wachawi wanavyo vya kutoa. Kwa hiyo Balaamu alikuwa anajulikana kwa nguvu alizokuwa nazo, ana uwezo wa kufanya hivyo vitu anavyofanya. Maana yake kuna watu ambao walikuwa wanajulikana wamelaaniwa na Balaamu, na kuna watu ambao walikuwa wanajulikana wamebarikiwa na Balaamu. Kwa hiyo mfalme anakwenda kwa Balaamu, anajua historia ya Balaamu na nguvu ambayo Balaamu anayo. Hakubahatisha kumfuata Balaamu. Swali la kujiuliza hapa, anaonekana ni Mungu ameingilia. Hapa anaonekana Balaamu anaongea na Mungu, haongei na Mungu wake. Nini kilitokea kwenye ulimwengu wa roho? Ndipo tunapotaka kuingia. Mungu akaangalia ile mechi ilivyokuwa inaenda. Mungu akaangalia, akawaona watoto wake hawaombi, watoto wake wamepumzika. Akiangalia upande wa adui zake, anaona adui zake wanahangaika usiku na mchana ili watoto wake wapigwe. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alikifanya, Mungu alibadilisha. Mungu alibadilisha nafasi ya Baali Peori, akakaa yeye. Wakati Balaamu anajaribu kuongea na Mungu wake, akijua anaongea na Mungu wake, katika ulimwengu wa roho aongei na Mungu wake, anaongea na Mungu wa Israeli. Wakati mchawi anajaribu kusema ni waloge, ngoja nikatafute nguvu na majawabu kwa Mungu wangu, Mungu anaingilia hiyo vita, anakaa pale kwa sababu anajua mfalme atasema la Balaamu, hatosema la mtu mwingine. Kwa hiyo ili niweze kumtendea Baraki kwa hila, sitakwenda kwa Baraki, nitakwenda kwa mtu anayemtegemea. Na mtu anayemtegemea kuna madhabahu anayoisubiria, kuna madhabahu anayoitafuta, kuna mchawi anayemtafuta, kuna nguvu za Baali Peori anazozitafuta. Nitakachokifanya, nitamtoa Baali Peori alipo, nitakaa mimi Mungu katika hiyo madhabahu.
Mungu anaingilia vita ya watoto wake wakati watoto wake hawajui kama Mungu anapigana kwa ajili yao. Kuna muda mwingine Mungu hupigana vita wakati sisi tunapiga mswaki. Kuna wakati mwingine Mungu anapigana vita vyetu wakati sisi tunakula. Wamekuwekea sumu, wanasema anakufa, alafu anashangaa umemaliza chakula, unaambia kuna kingine cha kuongeza. Wanakushangaa huyu mtu ni nani? Kumbe wanashindwa kujua wakati wanaweka sumu kuna namna Mungu aliichukua ile sumu akaiondoa bila wao kuona. Balaamu anaenda, anajua anawasiliana na Mungu wake wa kila siku. Alafu kwenye ulimwengu wa roho Mungu akawaangalia watoto wake, alafu Mungu akasema okay, wewe hunijui, nina uwezo wa kukaa. Mungu hapa amekaa Balaamu, hapa amekaa Baali Peori. Mungu akaja akakaa katikati. Manake Baali Peori anadhani anaongea na Balaamu, kumbe anaongea na Mungu. Balaamu anadhani anaongea na Mungu wake, kumbe anaongea na Mungu. Hakuna mawasiliano kati yao, ila Mungu amekaa kati yao. Jioni ya leo ni maombi yangu, kila baya walilolikutengenezea Mungu akakae katikati yako. Tusogee. Mungu Biblia ananiambia mstari wa 8. Akawaambia kaeni hapa. Nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu hakudili na wale wakuu. Kuna vita Mungu hadili na watu wa chini. Mungu anadili yule mtu anayemtegemea wa mwisho, ndiye Mungu anadili naye. Mungu hadili na bosi wako, ila Mungu anamtafuta bosi wako, anatafuta nguvu wapi? Yeye ndiye anadili naye. Kuna aina ya vita Mungu anakuacha uingie, alafu Mungu akuambii chochote kinachoendelea, ila Mungu anapigana, wewe utakuja kuona matokeo. Hakuna sehemu ambapo Mungu alimwambia Musa ninapigana kwa ajili yako. Hakuna sehemu ambapo Mungu alimwambia Musa ninapigana kwa ajili yako, ama omba Musa. Kuna kitu Musa alikifanya, kuna kitu wana Waisraeli walifanya ambacho Mungu anaingia kupigana nao. Nitafika huko kidogo. Mungu akakaa akawa anampa majibu Balaamu. Balaamu hakujua anayezungumza naye ni Mungu wa Israeli. Angejua ni Mungu wa Israeli asingekubali. Ila Mungu hakujitambulisha kwa Balaamu yeye ni nani, kwa sababu naye anapokea majibu. Mungu akawa anampa majibu. Na Balaamu hatendi neno lolote kama hajaambiwa na Mungu wake. Lakini Balaamu anashindwa kujua Mungu wake anayemtegemea ni Mungu aliyeumbwa na Mungu mkuu wa Israeli. Wachawi wanashindwa kujua, ama mtu anayekuloga anashindwa kujua. Mganga anayemwendea huyo mganga anategemea miungu, hiyo miungu inaogopa Mungu aliyepo ndani yako. Ila mtoto wa mfalme hajui kama Mungu wake ni mkubwa kuliko Mungu wa mganga. Anahama mtaa, anafunga duka, anaachana na huyo mwanaume, anasema wataniloga, wataniua. Jioni ya leo jua kwamba Mungu wako wa Israeli ni Mungu aliyeumba hao waganga. Mungu wako wa Israeli ni Mungu anayeweza kuingilia maongezi ya miungu alafu akawabadilishia mawazo miungu. Mungu wako wa Israeli ni Mungu anayeweza kugeuza majini yakaanza kukusifia mbele za watu. Kuna mtu mmoja alienda kwa waganga, mganga anasema huyu simtaki, huyu muondoe, siwezi kumhudumia. Anauliza kwa nini? Anasema simtaki, muondoeni. Muondoeni, naona moto kwake, simtaki. Kumbe yule mtoto mama yake ni mlokole na mama ameweka ulinzi kwa watoto wake. Kwa chochote anachokifanya mtoto, Mungu yuko kumlinda mtoto. Anasema huwagusi watoto wangu wewe. Tuendelee mstari wa 9. Mungu akamjibu Balaamu akasema, ni kitu gani hao ulionao pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Mungu anasikiliza kama hajui, kwa sababu Mungu akisema ninajua angejua. Mungu anamuacha katika ujinga wake. Muda mwingine Mungu anawaacha watu waende wakapigane na wewe, wanaelezea, wanakuelezea kama vile Mungu hajui kinachoendelea. Mungu anajua na anawaacha waende. Mstari wa 11, tazama kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi, basi njoo unilaanie hawa watu. Sikiza, Mungu alipolisikia neno la kulaani akajua kabisa kuna kitu sio sawa kinaenda kutokea, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Aha, kwa hiyo plani yako walaaniwe, wasiwe na nguvu ili uweze kuwapiga, wakati mimi Mungu nimechukua miaka kuwatoa Misri na sharti langu lazima wakupige, alafu wewe unataka kuwalaani. Angalia, kama Mungu angeruhusu laana iachiliwe, Israeli wangepigwa. Kama Mungu angeruhusu, ingawa ni Mungu, lakini laana ingeachiliwa, Israeli wangepigwa. Na bado Musa anampenda Mungu. Kuna walokole wengi wanasema nimeokoka, yote yamekwisha. Sikiza nikwambie, yote yamekwisha, lakini kuna laana iliyoachiliwa. Mungu mwenyewe akiangalia ile laana anaiheshimu. Yes. Mungu angeiacha hii vita siingilie, laana ingetamkwa juu ya watoto wake na ingefanya kazi. Kama isingekuwa ina nguvu, Mungu angeiacha hiyo laana. Kuna maneno ambayo yametamkwa kwetu vizazi na vizazi, vinafanya kazi ingawa sisi ni watoto wake, kwa sababu hakuna aliyeiondoa hiyo laana. Kuna maneno yalitamkwa ya uharibifu kwetu na yalitamkwa kwenye madhabahu na mtu mwenye nafasi, ikaachiliwa, yanafanya kazi ingawa sisi tumeokoka. Mungu asipoingilia hiyo vita, ndugu yangu, utaingia Moabu na utapigwa. Utaingia kwenye biashara, kama imeachiliwa kwenye biashara hautasogea. Utaingia kwenye ndoa, kama iliachiliwa kwenye ndoa hautasogea. Utaingia kwenye kazi, kama iliachiliwa kwenye kazi hautasogea, ingawa unampenda Mungu. Kuna aina ya vita Mungu asipoingilia tunapigwa ingawa tunampenda Mungu. Kuna aina ya vita Mungu asipoingilia, hata kama tunakesha, Mungu asipoingilia hiyo vita tutapigwa mchana kweupe. Mungu akaangalia akasema no, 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 no. Akamwambia Balaamu, sikiliza Balaamu, usiwalaani wabariki. Usiwalaani wabariki. Kwa nini Mungu anatamka maneno ya baraka kwenye kinywa cha Balaamu? Kwa nini Mungu asingeacha? Mungu alijua Balaamu ana nguvu katika ulimwengu wa roho. Ili niweze kushinda hii vita, ni lazima nibadilishe kinywa cha mwenye nguvu kwenye ulimwengu wa roho, ili neno lake litakalotoka liwe lina kibali mbele zangu. Nisipoweza kubadilisha neno lake, atakalolenda kumwambia mfalme litatokea na watoto wangu watapigwa. Kuna maneno ambayo ni lazima kwenye ulimwengu wa roho, kwenye hiyo madhabahu yabadilishwe. Mungu aingilie kati aweze kubadilisha ili maisha yetu yaweze kwenda mbele. Kuna aina ya vita ni lazima Mungu aingilie, na Mungu akiingilia abadilishe iko kikao, abadilishe hayo maneno ili sisi tuweze kuchomoka. Mungu akamwambia Balaamu, usiwalaani, wabariki. Kwa sababu gani? Mungu ndiye yeye alimwambia Abraham, baada ya miaka 4 nitawaleta watoto wako kutoka katika nchi ya Misri, watakuja kuimiliki hapa. Kwa hiyo ni mimi Mungu niliyetamka neno la kuhakikisha watoto wa Abraham wanafika Kanaani. Watafikaje? Ni mimi Mungu kuwalinda. Na kwa sababu ya hiyo ahadi, mimi Mungu nipo kusimama kupigana na yeyote atakayetaka kuwazuia, ili mradi wafike katika nchi yao ya Kanaani. Kuna aina ya vita jioni ya leo Mungu anataka kushuka kupigana katika hiyo vita. Ni kwa sababu Mungu akiangalia kuna neno lake la ahadi ameiliweka ndani yako, na akiliangalia hilo neno, akiruhusu wakuchezee, hufiki kwenye Kanaani yako. Anasema sitawacha ukiwa mpaka ukamilifu wa dahari. Hiyo ni neno la ahadi Mungu kwetu. Anasema ninaenda kuandalia makao, popo pale nilipo ndipo na ninyi mfanye nini? Muwepo. Kuna sehemu Mungu anatusubiria, lakini akiangalia anaona kuna uharibifu unataka kufanyika. Kuna vita inapigana rohoni wakati mtoto wake hana taarifa kuhusu hiyo vita inayopigana rohoni. Na kwa sababu hiyo Mungu ametuma nikwambie jioni ya leo, Mungu anaingilia na Mungu anawabadilisha kinywa au adui zako. Kuna Kuna vinywa vya kina Balaam wamekaa kusema wanataka kuharibu maisha yako. Mungu anasema hamwezi kuharibu maisha ya mtoto wangu. Kuna vinywa vya Balaam wamekaa kwenye kikao jioni ya leo, wanasema hawezi kusogea. Mungu anasema hamwezi kuzuia ongezeko lake, ila nisipoingia mimi Mungu kwenye hiyo vita, mtoto wangu anaanguka. Na kwa sababu hiyo Mungu anasema ni lazima mtoto wangu avuke Moabu. Ni lazima mtoto wangu avuke Moabu. Haijalishi wamekaa kwenye round kiasi gani, lakini kuna nguvu ambayo itaingia ndani yake, alafu atashinda vita. Atajiuliza nimeshindaje? Mungu atamwambia ni kwa sababu nilibadilisha kinywa cha mwenye mamlaka kwenye madhabahu ukaweza kupita. Unaweza ukajiuliza neno liliachiliwa miaka 100, nitawezaje kulibadilisha? Kwenye ulimwengu wa roho tuna uwezo wa kurudi miaka 100. Wakati wanatamka tunamwambia Mungu shika iko kinywa, wabadilishe, wasilaani wala waseme baraka. Ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hakuna time limit. Tuna uwezo wa kurudi na tuna uwezo wa kwenda. Tuna uwezo wa kurudi kwenye ile madhabahu walioitumia, tukabadilisha maneno ya vinywa vyao. Alafu walipobadilishwa maneno ya vinywa vyao, wanafuta ile laana, wanatamka baraka. Wana wa Israeli hawakuhitaji kuomba. Wana wa Israeli kwa sababu ya mahusiano na Mungu, kwa sababu ya ahadi ya Mungu kwao, Mungu aliwapigania. Ngoja nikwambie, kuna aina ya vita Mungu anapigana kwetu sisi hatuioni. Lakini light ungefunguliwa macho, kuna vita ambayo bila Mungu kuingilia leo usingeweza kukaa mahali hapa. Mungu anachokitaji tulinde mahusiano. Wana wa Israeli walilinda mahusiano na Mungu, alafu Mungu akawabariki. Mungu akawabariki. Yeyote anayeamka kuwalaani, Mungu anawabariki. Ngoja nikwambie, ukisoma mistari ya mbele, mfalme akamuita Balaamu, kwa sababu Balaamu aligoma kutoa neno la kwake. Kila anaposema anawabariki, mfalme akamuita Balaamu, akamwambia kwa nini unanidharau? Lazima uwalaani. Baraka akasema sawa, akamtengenezea madhabahu ya kwanza, akamwambia laani. Alipokwenda Mungu akamtokea. Anatamka, anadhani anatamka laana. Mungu anasema hakuna uchawi kwa nyumba ya Yakobo, wala hakuna uganga kwa nyumba ya Israeli. Akamhamisha madhabahu nyingine, akamwambia laani. Akasema hakuna uovu kwa Yakobo, wala hakuna dhuluma kwa Israeli. Angalia, watahamisha, watasema hebu tumpige kwenye uchumi wake. Wanashangaa wanapotaka kupiga kwenye uchumi wako, Mungu anajifunua. Hawapigi uchumi, wanaubariki uchumi wako. Watasema mtu amie kwenye afya, wanasema tulaani afya yake. Mungu anaingilia kati, anasema katika kinywa cha mganga, mganga anasema siwezi kulaani afya yake, ila nitaibariki afya yake. Wanaporudi kwenye biashara, wanasema laani biashara yake. Mungu anasema hamwezi kulaani biashara yake, ila utabariki biashara yake. Kwa sababu Mungu wa Israeli akiangalia ahadi aliyoiweka ndani yako, ahadi ni kubwa. Anasema ameikuza ahadi yake kuliko nini? Kuliko jina lake. Ahadi aliyoiweka ndani yako, kusudi aliloweka ndani yako, Mungu anasema hatokufa mpaka amelitimiliza ili kusudi. Ni bora jina langu lisiwe kubwa, ila kusudi niliweka ndani yake liwe kubwa. Mungu akikuangalia, kuna sehemu anahitaji kuketi na wewe. Kuna sehemu amekuandalia, ameandaa viti, anakusubiria uje lakini akuone. Anapoangalia, anamuona Baraki anakulaani ili usifike. Anasema sikiliza mwanangu, wewe njoo, wewe njoo. Kazi ya Baraki ni ya mimi na yeye, sio ya kwako. Hakuna sehemu Israeli walifunga ili Mungu awapiganie, ila ile ahadi ya baba yao Abraham, Mungu alipigana nayo. Kuna maombi mama yako alifanya. Alisema Mungu, mtoto wangu asipate shida. Kuna maombi unafanya kwa ajili ya watoto wako. Ngoja nikwambie mzazi, usiache kufanya. Tamka katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu Mungu analifuatilia hilo neno. Na Mungu amekutumia kinywa chako utamke neno lake. Anasema watoto wako watasoma, watoto wako watakuwa na maisha mazuri, watoto wako watafika juu. Mungu akiliangalia hiyo ahadi, Yesu anasema niacheni niende nikawaandalie makazi, ili nilipo na wewe uwepo. Kuna ahadi Mungu amekwambia, yeye ni kazi yake ufike kwenye kiti chake.
Ni ahadi yake wewe ufike alipo yeye. Ni ahadi yake wewe ukaketi alipoketi yeye. Haijalishi hiyo vita ni kubwa kiasi gani, haijalishi unapitia changamoto gani, lakini kwa sababu Mungu ndiye anayesimamia kupigana kwako rohoni, ni yeye kuhakikisha unaketi pamoja naye. Kuna muda Musa akawa amezungukwa pande zote, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, alafu hana pa kwenda. Akawaambia Israeli, simameni, tulieni. Hawa wa Misri mnaowaona hamtawaona tena, msipigane, tulieni. Mungu kuna namna anapigana. Muda mwingine huhitaji uwaonyeshe kwamba unaweza kushindana nao. Muda mwingine hauhitaji kuwaonyesha nguvu yako ni ya kifedha ikoje, ila wewe simama kwenye maombi, mwambie Mungu, pigana na wanaopigana nami. Ni kwa sababu gani? Vita vya ulimwengu wa roho havihitaji nguvu yako ya mwili, ila inahitaji ufahamu wa ulimwengu wa roho. Moabu hakutafuta jeshi kwenda kwa Baraki, ila alikuwa anajua nguvu katika ulimwengu wa roho. Akaenda ili atafute neno la laana. Mtoto wa Mungu, hutakiwi kushindana kwa nguvu zako, ila ujue kwamba kuna neno la baraka ninalolisimamia. Kwenye ulimwengu wa roho, kinywa changu kina mamlaka. Nitakachokisema Mungu anakithibitisha. Ndio maana anasema usilaani, bariki, kwa sababu mamlaka ya kuumba iko kwenye kinywa chako kama mtoto wa Mungu. Anajua nguvu aliyoiweka ndani yako. Unachotakiwa kufanya, ujue nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Inapotokea vita vya ulimwengu wa roho, ni Mungu yeye kupigana kwa ajili yako. Sio wewe kupigana, ni yeye kupigana. Muda ukafika, ukisoma Second Chronicles, kuna mfalme mmoja anaitwa Yehoshafat. Muda ukafika, Moabu akarudi tena kutaka kupigana na watoto wa Israeli. Yehoshafat akaita nchi nzima, wakafunga, wakaomba. Alafu Mungu akasikia maombi yao. Akawaambia, leo hii hamtapigana vita. Simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio mkuu namna hii. Moabu, Midian wamezunguka nchi yote. Alafu Mungu akamwambia Yehoshafat, usinyoshe hata mshale kupigana nao, usinyoshe hata jiwe kuwarushia, ila simama hapo ulipo, angalia mkono wa Bwana utakavyoenda kufanya uokovu namna hii. Alafu akamwambia, kesho tokeni, nendeni juu yao. Biblia inaniambia baada ya hapo Mungu alituma wavamizi. Wana wa Moabi na Midian wakaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe, wakaisha wote. Watoto wa Mungu wakaamka asubuhi, wakaanza kuokota nyara. Siku tatu wanaokota vitu vya adui zao, hakuna aliyeweza kumaliza kuokota. Kuna namna Mungu anakuingia, Mungu anaweka neno, Mungu anapigana na wewe. Sio wewe kunyosha mkono wako, sio wewe kunyosha maneno yako, sio wewe kuwatukana, sio wewe kusimama, sio wewe kunyanyuka. Hakuna, ni Mungu anayepigana ndani yako. Na Mungu vita vyake huvioni kwa macho, ila rohoni vinafanyika. Utashangaa aliyekuwa hakupendi anaanza kukupenda. Usimfukuze kwa sababu rohoni ameshashindwa, Mungu amemtuma. Utashangaa aliyekuwa anakuchukia anaanza kuwa karibu na wewe. Usimfukuze kwa sababu Mungu amemtumia. Utashangaa watoto wako waliokuwa wanakutukana na kukudharau wanaanza kurudi na wewe. Ni kwa sababu Mungu rohoni amepigana hiyo vita. Utashangaa ile nafasi ambayo ulikuwa hupati ofisini, Mungu anaanza kuongea na watu, unaanza kupata taratibu taratibu, unapanda taratibu taratibu, unapanda. Usiseme ni akili zangu, ujue katika ulimwengu wa roho kuna vita imepiganwa. Mungu akasema hii vita sio ya kwako, simama wima, alafu kesho utauona mkono wa Bwana. Nilimwambia Mungu leo tutasimama, tutaabudu, afu tutakaa kimya. Mungu apigane vita kwa ajili yetu. Hatutaomba, tutamwabudu. Yehoshafati aliabudu, nchi nzima iliimba. Afu akaambiwa kaeni kimya. Afu angalieni kwa maadui kinachotokea. Kuna uharibifu waliofanya majumbani kwetu miaka na miaka.
Tutakaposimama na kuabudu na kukaa kimya, Mungu atatuma malaika zake majumbani kwetu, kwenye zile madhabahu, kwenye zile madhabahu walizoleta uharibifu, walizoachia uharibifu, Mungu ataenda kushughulika nazo. Leo asubuhi ya leo nikaona linyoka likubwa likubwa lichatu, afu nikamwona mdada amevaa shati nyeupe na sketi nyeusi, afu nikamwona dada amemshika kichwa yule nyoka, alafu haonyeshi kumwogopa, anazunguka naye. Alafu Roho Mtakatifu akaniambia huyu nyoka alikuwa na uwezo wa kumzunguka huyu binti na kumpiga anavyotaka, ila kuna vita nimeingia ambayo huyu nyoka anakandwa kichwa na huyu binti, na huyu binti anaweza kumfanya chochote huyu nyoka, na huyu nyoka asifanye chochote. Hicho ndicho nitakachofanya jioni ya leo kwa watoto wangu. Kuna aina ya vita, kuna aina ya vita ambayo wamejaribu kupigana, ni kwa sababu kuna maarifa walikuwa hawana. Walikuwa wanapigana wao kama wao, lakini sio mimi Mungu. Ila nitashuka. Kuna walinzi wa familia ambao wanadhani wana uwezo, wana nguvu kwa kuwadhibiti, ila kuna nguvu itakayoingia ndani yao, watakuwa wana uwezo. Wale simba waliokuwa wanawaota watakuwa wanawachapa fimbo na kuambia kaa chini, wanakaa. Wale nyoka waliokuwa wanawagonga watakuwa wana uwezo kuwaweka chini na kuwapiga kwenye kichwa. Wale fisi waliokuwa wanakuja kufanya uharibifu watakuwa wana uwezo wa kuwafukuza, kwa sababu kuna nguvu, kuna vita. Mimi Mungu nimeingia napigana kwa ajili yao. Mungu akamwambia Yehoshafati, waambie wasipigane vita hii. Hii vita sio ya kwao, hii vita ni ya kwangu. Mungu ananiambia hiyo vita ya madhabahu sio ya kwako. Hiyo vita ya kazini sio ya kwako. Hiyo vita kwenye biashara sio ya kwako. Wewe kwa sababu ya ahadi yake ndani yako, akiangalia ile ahadi anaitukuza kuliko jina lake. Na anasema kwa sababu ya hiyo ahadi nitashuka nipigane hiyo vita, na yeye akae kimya auone wokovu wa Bwana. Laban alijaribu kumuua Yakobo. Alikuwa anataka kumdhuru Yakobo. Yakobo akakimbia. Laban akapanga kwenda kumuua mtoto wa dada yake. Amewachukua watoto wake wawili wa kike, wajukuu, mifugo. Ameshafika mbali Yakobo. Wakati Laban anapanga, Mungu akamtokea usiku, akamwambia usimuue Yakobo, usimdhuru Yakobo. Anafika kwa Yakobo, anatamani kutoa upanga amuue. Anasema ni bahati yako, Mungu wako amesema na mimi usiku. Light asingesema na mimi ningekumaliza. Kuna adui zetu wako tayari kutupiga, wako tayari kunyosha upanga, wako tayari kutumaliza. Kila wanapojaribu kunyanyua, Mungu anasema usimguse mtoto wangu, usimguse mtoto wangu, kwa sababu mtoto wangu ni katika uzao mteule. Haijalishi ni mangapi amenifanyia, lakini ahadi yangu kwake haijatoka. Haijalishi ni kwa namna gani amesafa bila kujua, lakini ahadi yangu kwake haijawahi kufutika. Kila Labani alitaka kujaribu kukua kwa sababu umesogea kuliko yeye, Mungu jioni ya leo anakwenda kumnyamazisha. Kila Moabu aliyejaribu kunyanyuka na kusema sitaki apite kwangu, kwa sababu ya ahadi yake, Mungu anasema hiyo vita nitapigana mimi na Moabu, sio wewe na Moabu. Kuna maombi hatutakiwi kuomba ili Mungu afanye, ila kuna mahusiano tunatakiwa kuyajenga ili Mungu afanye. Musa hakumjua Balaam, ila Mungu alimjua Balaam. Musa hakuwahi kumwomba Mungu aonane na Balaam, ila Mungu alifanya kitu kwa Balaam. Kwa sababu ya mahusiano yetu na Mungu, hatutaki kujua mizimu ya kwetu ni aina gani, nguvu za giza za kwetu zilizotumika zilikuwa za aina gani. Mungu anazijua. Sisi ni kumwambia tu Mungu, pigana na wanaopigana nasi, simama na wanaotupinga.
Tutetee na wanaotaka kutuangusha. Tusimamishe katikati ya maadui zetu. Tuimarishe katika kilio chetu. Baba, tuimarishe tunapopita katika moto. Sisi ni kumwambia Mungu, alafu tunamwachia Mungu ndiye atakayefanya.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza kutenda Yesu yaliyo makubwa Bwana, yaliyo makubwa unaweza Yesu, yeah.
Yes.
Unaweza Bwana. Paza sauti mwambie Bwana, unaweza Yesu, atayamandi yaliyo makubwa Yesu, yaliyo makubwa, yaliyo makubwa Bwana. Unaweza ye, unaweza Yesu, zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazayo, unaweza kufanya, unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza, unaweza ye, yaliyo makubwa Yesu, yaliyo makubwa Bwana, juu ya fahamu zetu, unaweza ye, Bwana, zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazayo, unaweza Bwana, unaweza ye, unaweza ye kosota ya mama ye
Emu kamwambie baba yako ile vita ambayo unatamani apigane kwa ajili yako. Emu kamsemeshe ile vita ambayo umejaribu kupigana hautomoki. Kama ni madhabahu ya kwenu uliyoshikilia, ni kitu gani ambacho ukiangalia kwa ndugu zako imekuwa ni chronic? Ukimwangalia shangazi amepitia, ukimwangalia baba amepitia, ukiangalia ndugu zako waliokutangulia wamepitia, na wewe unapitia ama utapitia. Hebu mwambie ile vita ambayo ingawa ni mtoto wa Mungu lakini hujawahi kutoka. Mwambie ile jambo ambalo unajua kabisa hili nimejaribu kwa nguvu zangu, hili nimejaribu kwa akili zangu, lakini hakuna breakthrough. Hakuna, hakuna, hakuna. Hata mlango haufunguki. Hebu mwambie Mungu lile jambo ambalo limekuwa likikuhangaisha. Hiyo vita mwambie, hebu mkabidhi Bwana. Yeye ndiye atakayepigana jioni ya leo. Sio wewe, sio maneno yako, ila wewe mkabidhi yeye. Mungu anataka kuona mtu ambaye anasema nimechoka. Nimechoka. Mimi mwenyewe Baba siwezi. Huu ulevi mimi siwezi. Huu wizi siwezi. Baba, kuna aina hizi za tabia kwetu siwezi kuziacha. Yes, hiyo vita Ninahitaji wewe ukapate kwenda kuingia. Wengine kuna maneno ya laana yalitamkwa na au jui yalitamkwa lini, ya namna gani, lakini unakuta labda eneo la ndoa hakuna anayesogea. Wote wanakuwa divorced, wote wanaachika, ama wote hawawezi kuingia kwenye eneo la ndoa. Wengine ni eneo la watoto, hakuna ambaye amepata uzao, hakuna ambaye alipata kwa kawaida, ni lazima au struggle. Yes, hiyo vita, hiyo vita. Wengine ni biashara, eneo lao la vita ni biashara. Yes, vingine vyote wameachiwa, ila kwenye biashara kuna maneno yaliachiliwa. Kwenye biashara kuna maneno yaliachiliwa. Wengine vyote viliachiliwa, ila uzao umekamatwa. Hao watoto hakuna kitakachofanyika, aidha wako nchini ama wako nje ya nchi. Hiyo laana imeachiliwa kwao, hiyo laana imeachiliwa kwao. Hakuna wanachokifanya, hakuna wanachokifanya. Hebu mwambie Mungu lile eneo ambalo unasema jioni ya leo ukinipigania, kesho nitatoka kwa shuhuda. Yes. Hebu mwambie, mwambie, mwambie. Mwambie Mungu, msemeshe Mungu lile eneo ambalo unasema, Baba, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji wewe ukaingilie kati. Bila wewe kuingilia hakuna kitakachosogea. Bila wewe kuingilia hakuna kitakachosogea kwenye nyumba yetu. Bila wewe kuingilia watoto wangu watapata hasara. Aya taramasheterede shetara baba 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 baba. Baba, tumesogea watoto wako. Baba, tumesogea watoto wako. Musa ulimpigania, Israeli uliwapigania. Uliingia kwenye vita ya Baraki, uliingia kwenye vita ya Moabu. Walipojaribu kupigana nao kiroho, Baba uliingilia. Kimwili wakapigwa, wakaiteka Moabu. Baba, watoto wako kuna vita ya kiroho ambayo wamepigwa, kuna vita ya kiroho ambayo wameonewa, kuna vita ya kiroho ambayo tayari wameshapoteza. Jioni ya leo wamekuja mbele zako, wanahitaji wewe ukageuze hiyo vita. Wanahitaji wewe ukapigane hiyo vita. Wengine wameshapoteza, wanahitaji kurudishiwa. Wengine hawajapoteza, ila vita inapigana na wao hawana taarifa. Baba, jioni ya leo shuka kupigana kwa ajili yao. Jioni ya leo pigana kwa niaba yao. Jioni ya leo pigana kwa niaba yao. Usiku wa leo kapigane hiyo vita, kawape ushindi kwenye kila laana, badilisha iwe baraka. Kwenye kila laana badilisha kuwa baraka. Oh, oh, oh. Ninaona zile laana zikibadilishwa. Ninaona hizo laana zikibadilishwa. Ninaona hizo laana zikibadilishwa. Ninaona hiyo vita ikibadilishwa. Ninauona huo ushindi. Ninauona huo ushindi. Ninauona huo ushindi. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Ni nguvu zake zinashuka. Ni nguvu zake zinashuka. Ni nguvu zake zinashuka. Anasema nitapigana hiyo vita. Nitapigana hiyo vita. Nitapigana hiyo vita. Ile vita ya umaskini kwao. Ile vita ya umaskini kwao. Ile vita ya umaskini kwao. Ninaona kuna mama anatoka. Ninaona kuna familia inatoka. Ninaona wanaingia, wanapata faida, wanaanzisha biashara, wanapata faida. Ule umaskini unawaachia. Ule umaskini unawaachia. Hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita. Namuona mtoto wako. Namuona mtoto wako. Namuona mtoto wako. Namuona mtoto wako. Hiyo madhabahu inamwachia. Hiyo madhabahu inamwachia. Hiyo madhabahu inamwachia. Hiyo madhabahu inamwachia. Wewe Baba unaweza kufanya. Wewe Baba unaweza kufanya. Wewe Baba unaweza kupigana. Wewe Baba ndiye unayetushindia. Wewe Baba ndiye unayetutoa. Wewe Baba ndiye unayewaondoa hao maadui. Wewe Baba ndiye unaondoa hiyo vita. Wewe Baba ndiye unayetupa Ushindi. Wewe Baba ndiye unayetupa wokovu. Namuona mtoto wako, namuona mtoto wako, hiyo afya, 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 afya inarejeshwa, inarejeshwa, inarejeshwa. Hayo magonjwa yanamwachia, hayo magonjwa yanamwachia, hayo magonjwa yanamwachia. Namuona aliyekuwa ana tabu ya watoto, hilo tumbo lake unaingia kupigana, unaingia kupigana, unaingia kupigana, unaingia kupigana, unaingia kupigana, unaingia kupigana. Wale wenza wasiokuwa na shughuli ya kufanya, Baba unawapa shughuli ya kufanya. Baba unawapa shughuli ya kufanya. Ile hasara kwenye familia inaondoka, ile hasara kwenye familia inaondoka, ile hasara kwenye familia inaondoka, ule uharibifu kwenye familia unaondoka, kule kupoteza kunaondoka, kule kupoteza kunaondoka. Naona Baba unawafungua, naona Baba unawafungua, naona Baba unawatoa, naona Baba unawaachia. Namuona mtoto wa Mungu, namuona Muisraeli mmoja akipata ruhusa, namuona Muisraeli mmoja hiyo laana impati, namuona mtoto wa Mungu mmoja hiyo laana impati, namuona mtoto wa Mungu mmoja hiyo laana inamkimbia, namuona mtoto wa Mungu mmoja baraka zikimfuata. Baba ukamwambia Yehoshafati, hamuhitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi leo hii. Ukamwambia Yehoshafati, waambie watoto wangu wasipigane hiyo vita, maana mimi Mungu naingia kupigana sasa. Mimi Mungu naingia kupigana sasa. Wao wasimame wakauone wokovu wa Bwana. Waambie watoto wangu wasimame, wokovu wa Bwana unaenda juu yao. Waambie watoto wangu kuna vita walizojaribu kupigana, ila mimi Mungu ninashuka jioni ya leo, ninashuka usiku wa leo, niko tayari kuingia, niko tayari kufika kule kwao, niweze kupigana hiyo vita. Ile vita ya miungu niko tayari kupigana, ile vita ya umasikini niko tayari kupigana, ile vita ya uchumi niko tayari kupigana, ile vita ya ndoa niko tayari kupigana, ile vita ya afya niko tayari kupigana, ile vita yoyote mimi Mungu niko tayari kupigana. Roho Mtakatifu, tunanyosha mikono yetu juu tukisema tunasimama na tunakaa kimya ili wewe Baba Roho Mtakatifu ushuke kupigana hizi vita, ushuke kupigana hizi vita. Na Baba, tunatii neno lako. Ulisema tukae kimya, tukae kimya tukauone wokovu wa Bwana. Na Baba, tunakaa kimya tukuruhusu wewe Baba ukapigane hii vita. Nyosha mikono yako juu, alafu kaa kimya. Baba, ninakuruhusu sasa. Funga tu macho yako. Ninakuruhusu sasa kwa hizi dakika, chukua nafasi. Chukua nafasi, Roho Mtakatifu. Tutakaa kimya, wewe uingie vitani. Karibu Roho Mtakatifu. Yes. Naona zile madhabahu za kwetu. Yes, Mungu ndo huyo anashughulika. Ndo huyo anashughulika. Kuna vita za madhabahu zinaendelea. Ameenda ye mwenyewe.
Wewe nyosha mikono yako, kaa kimya, usimwangalie mtu. Hii ni vita yako, Mungu anapigana nayo. Ni vita yako, Mungu anapigana nayo. Ametuambia tukae kimya, yeye ndo anayepigana. Yeye ndo anayepigana. Naona madhabahu zinajaribu kukushikilia, alafu Mungu anawatandika. Naliona jina lako kwenye hiyo madhabahu. Naliona jina lako kwenye hiyo madhabahu. Wanajaribu kulishikilia, Mungu analichomoa. Mungu analichomoa. Wanasema huyu ni wa kwetu. Mungu anasema ile ahadi, ile ahadi, ile ahadi iliyo ndani yake, ile ahadi iliyo ndani yake, lazima atoke kwenye hii madhabahu. Huyu sio wa kwenu, mwacheni. Wanajaribu kukushikilia, alafu Mungu anasema mwacheni, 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 mwacheni. Wengine wanasema hao watoto sio wa kwako, ni watoto wa hii madhabahu. Mungu anasema achia hao watoto. Wanajaribu kuzuia, Mungu anawaambia achieni. Ule moto unaoachiwa juu ya hiyo madhabahu unawaunguza, unawaunguza, unawaunguza. Ni yeye anayopigana nao. Ni yeye anaopigana nao. Wanajaribu kukuzuia, wanashangaa, wanashindwa. Wanajaribu kutoa neno la laana, Bwana analibadilisha hilo neno, analibadilisha hilo neno. Wanashangaa ni nini hiki? Ni yeye Mungu anafanya. Yes. Roho Mtakatifu, pigana hiyo vita. Wapiganie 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 hiyo vita. Wengine ni ule uchumi uliokamatwa ambao wanauzuia, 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 na hiyo mikono inapata shida. Wanauzuia kwa sababu wanajua, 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 wanajua kwenye eneo hilo kuna laana iliachiwa. Kwenye eneo hilo kuna laana iliachiwa. Kwenye eneo hilo kuna laana iliachiwa. Na yeye Mungu anashuka, anashuka kwenye hiyo mikono, anashuka kwenye huo uchumi. Ni yeye anashuka, ni yeye anashuka, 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 yeye mwenyewe anashuka, anashuka, anashuka kwenye hiyo vita. Anasema hamwezi kushikilia, hamwezi kushikilia, haiwezekani, haiwezekani hiyo laana ikafanya kazi kwa mtoto wangu. Haiwezekani hiyo laana ikafanya kazi kwa mtoto wangu. Kwenye hiyo biashara niliyompa mnaiachilia. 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 Kwenye hiyo biashara mlioachilia hayo maneno, hayo maneno yanabadilishwa, hayo maneno yanabadilishwa, hayo maneno yanabadilishwa, hayo maneno yanabadilishwa. Niye anashuka anasema, wale waliosema hii ndoa lazima ife, haya mahusiano ya lazima afe, ni yeye anaingilia kati sasa. Ni yeye anaingilia kati sasa. Ni yeye anaingilia kati sasa kwenye hayo mahusiano ambayo kuna laana iliachiliwa, kwenye hayo mahusiano ambayo kuna nguvu za giza ziliachiliwa, ni yeye anaingilia kati. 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 Anasema haiwezekani akakaa kwenye haya mateso, haiwezekani akakaa kwenye hii shida. Ni yeye anaingilia kwenye hayo mahusiano. Nguvu yote ya giza iliyokaa, nguvu yote ya giza iliyokaa, iliyoshika hayo mahusiano, iliyopiga hiyo ndoa, ndo hao, hiyo vita anapigana yeye mwenyewe. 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 Ule uzao ambao ibilisi ameupiga, lile tumbo ambalo Ile vita ilipiganwa na wale nyoka wakawa wamezunguka kuharibu kila chochote ambacho kinatengenezeka. Hiyo vita ni yeye anashuka. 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 Ndio yeye anayopigana nayo. Ndio yeye anayepigana. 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 Baba, naliachilia wingu lako likatembee na watoto wako watakapotoka mahali hapa, watakaporudi nyumbani, watakapolala, wakaone namna ambavyo umewatoa katika hii vita. Wale majoka yaliyokuwa yamewazunguka yamepondwa vichwa sasa, yamepondwa vichwa sasa, yamepondwa vichwa sasa, yanakimbia yanawaachia, yanakimbia yanawaachia, yanakimbia yanawaachia kwa jina la Yesu. Kila wasimamizi waliokuwa wamesimama, kila walinzi wa familia waliokuwa wamesimama katika atmosfia hii, hiyo vita wameiachia, hiyo vita wameiachia, hiyo vita wameshindwa, na wanaachia na kukimbia, na wanaachia na kukimbia, na wanaachia na kukimbia kwa jina la Yesu. Baba, ninawafunika watoto wako watakapotoka mahali hapa na kurejea majumbani kwao, ulinzi wako ukapate kwenda pamoja nao katika jina la Yesu. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi.